Bwana, ikiwa jana ni siku ya wanawake duniani, ambapo tunajua kuna wanawake wengi sana na kila mmoja lazima aelewe tu kwamba wanawake wako wengi, lakini pia wanawake ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuheshimika sana, kwa sababu sisi wote hapa unaotusikia tumeletwa duniani kupitia wanawake. So wanawake ni moja kati ya nguzo imara sana ambazo inatakiwa uziheshimu na unatakiwa uelewe tu uthamani wao, lakini pia na umuhimu wao. So bwana, Zari the Boss Lady ni moja kati ya wanawake wa shoka kabisa na ni moja kati ya wanawake ambao siku zote wamekuwa wakipigania zile hustling na kuhakikisha kwamba anafika ile pointi ambayo yeye anakuwa mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii, lakini pia wakiwa na mafanikio makubwa sana. Zari the Boss Lady bwana aliweza kuposti picha yake yeye, lakini akionekana yupo nje ya gari kali sana ambayo inajulikana kwa jina la Mercedes Benz Merlin. So kitu hicho hapo bwana kiliweza kuleta maswali mengi sana, lakini Zari hakuishia hapo, aliweza kuendeleza na caption ambayo ilikuwa inasema hivi: Happy International Women's Day to my joyous woman, love you 10 March. Lakini pia akaendelea kuweka alama ya kopa. So bwana, Zari ni mmoja kati ya watu ambao pia wameweza kuposti picha hiyo hapo, lakini watu wakaendelea kuconcentrate katika gari ambalo Zari the Boss Lady ameweza kuliposti, na watu wakiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady ameweza kuzawadiwa gari hilo hapo katika siku ya wanawake duniani. So bwana, swali sasa likaja, sawa, Zari the Boss Lady ameweza kuzawadiwa gari hilo hapo, lakini je, gari hilo hapo amezawadiwa na nani? Ambapo watu wengi wakisema kabisa kwamba Diamond Platnumz ndio mtu pekee ambaye yupo karibu na Zari the Boss Lady na angeweza kumzawadia gari hilo hapo, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiamini hivyo, na hakuna mtu mwingine yoyote yule maybe angeweza kuamini nje ya boksi zaidi ya hivyo ambavyo mtu mwingine pia angeweza kuamini, kwa sababu mpenzi mpya wa Zari the Boss Lady watu wengi wamekuwa hawamuelewi na wala hawajui thamani yake wala kipato chake. Hivyo ingekuwa ngumu sana mtu yoyote yule kuweza kumnyoshea kidole na kusema kwamba mpenzi wake huyo hapo ndio mtu ambaye ameweza kumnunulia gari hilo hapo ambalo ameweza kupiga nalo picha. Lakini pia tumeona katika plate number ile pale ya Zari the Boss Lady ambayo ameweza kuiposti pale, tumeona ni kama vile imeweza kuandikwa Dream Car, kwamba bado haijaweza kuwekwa hata plate number ya Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawaelewi kwamba how comes kitu hicho hapo kimeweza kuhappen kwa Zari the Boss Lady na nani ambaye ameweza kumnunulia gari hilo hapo, ambapo maswali mengi yameweza kubaki katika vichwa vya watu na watu hawaelewi which is which. So bwana, Zari the Boss Lady kwa upande wake amekuwa akijitahidi sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu tumeona Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa akimiliki ofisi kali sana ambazo mtu mwingine asingeweza kuwa nayo ama mtoto wa kike kama yeye asingeweza kuwa nayo, kwa sababu tunajua wanawake siku zote ni watu ambao wapo wana weakness kubwa sana, na ndio maana wanashindwaga sana kufanya mambo yao kwa wakati. Na Zari pia tunaona ni mmoja kati ya watu ambao wana magari mengi sana, lakini pia mazuri ambayo yana hadhi na yana kila kitu, lakini pia yamekuwa yakionekana kwa nyakati tofauti tofauti. Na Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na kila mmoja amekuwa akimzingatia vile ambavyo yeye amekuwa akifanya. So bwana Zari lazima apewe respect yake kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini pia lazima uamini tu kwamba Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao amekuwa akijitambua sana na wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So wewe unaweza kumponda the way ambavyo utaweza kumponda, lakini bado Zari the Boss Lady atakuwa na heshima yake, lakini pia atakuwa na kila kitu ambacho kimekuwa kikimbeba katika maisha yake.
So bwana, tunajua Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wana warembo, ana mrembo mmoja, lakini pia na madume kadhaa watatu ambaye ni Nillan, lakini pia na Tiffah Dangote, ambapo hapa nazungumzia wale watoto wa Diamond Platnumz. So bwana, inaonekana kabisa watu wote hawa ama Zari the Boss Lady amekuwa akiwalea watoto wake katika ile situation ya kuhakikisha tu kwamba watu hawa hapa, watoto hawa hapa wanakuwa imara, lakini pia wanakuwa moja kati ya watoto ambao ni wajasiriamali, na hivyo pia nao kuwa maboss lady, lakini pia mabosi, kwa sababu tunajua the way ambavyo Zari amekuwa akiishi, lakini pia amekuwa akiwatreat watoto wale pale, basi kila mmoja lazima angekubali kwamba watoto wale pale pia wangeweza kuja kuwa matajiri wakubwa sana, kwa sababu kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupitia maisha ya kifahari, lakini pia maisha ya kutafutaji hustling, lakini pia kujibidiisha katika kila kitu, kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa pale ambapo yeye anahitaji kuwa. Na kitu hichi hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya Zari the Boss Lady aonekane ni mmoja kati ya mabinti ambao wana akili sana, lakini pia kila kitu ambacho amekuwa kikifanya kimekuwa kikionekana kwa kila mtu. So tunaona kabisa Zari the Boss Lady kwa sasa hivi ameweza kuingia katika mapenzi mapya kabisa na mwanaume ambaye kwa sasa hivi anaonekana kumkosha, lakini pia kuweza kuteka moyo wake. Na kwa sasa hivi Zari the Boss Lady hauwezi kumwambia chochote kutokana na huyo mwanaume wake mpya. Utaongea sana, utachonga sana, lakini Zari hauwezi kupindua meza, kwa sababu pale hatuwezi kujua kwamba Zari kuna kitu gani ambacho kipo kimejificha kati ya wao wawili, kwa sababu Zari kwa sasa hivi kusema za ukweli inaonekana kabisa anamsahau Diamond Platnumz, anasahau kila kitu ambacho kipo katika mzunguko wake au rotation yake ya relationship. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu Zari the Boss Lady tumeona aking'ang'ana sana na Diamond Platnumz, but this time tunaona Zari ni kama vile yuko busy sana na maisha yake, lakini pia yupo busy na mahusiano yake na hataki mtu yoyote tena aweze kuleta ama aongelee chochote kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kuendelea katika mahusiano yake. So Zari the Boss Lady bwana, hatumwambii kitu kutokana na mahusiano yake mapya, kwa sababu kile kitu ambacho maybe alikuwa akikitegemea kwa muda mrefu sana aweze kukipata, basi sasa hivi inaelekea kweli kweli anakipata, kwa sababu unaweza kuona the way ambavyo Zari kwa sasa hivi yupo happy na yupo very very charming kwa sasa hivi, kutokana na sehemu ambayo ipo inaonekana kabisa kumridhisha. So bwana, ni kama vile Zari amekuwa akipata tabu sana kutokana na kuhandle familia mbili za baba tofauti, kwa sababu tunajua pale ana familia za watu wawili, ambapo ana familia ya Ivan lakini pia ana familia ya Diamond Platnumz. So sometimes kama vile Zari anakuwa akiona kabisa kama vile akifanya vitu fulani hivi na kutetea watoto fulani, ataonekana kama vile akibagua watoto hawa hapa, ikiwa hawa hapa ni wa Ivan lakini hawa hapa ni wa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo tumeona kabisa kikitokea, na Zari the Boss Lady amekuwa akiposti maneno fulani hivi ambayo unaweza kuona kabisa yana meaning fulani hivi kutokana na kila kitu ambacho kingeweza kuwepo. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wako imara sana na wamekuwa wakihakikisha kabisa kwamba vitu vyake vinaenda kama vile ambavyo ameweza kukusudia, na hiyo ndio meaning ya boss lady ama ndio meaning ya mjasiriamali. So yeye anaendelea kulea watoto wake katika mazingira ambayo kila mmoja lazima angefurahishwa nayo na kila mmoja angeweza kupenda, kwa sababu Zari bwana, siku zote kitu anachokifanya yeye ni kuhakikisha tu kwamba ya kwake yanamnyokea na wala eti si kusikiliza mtu nani anataka kitu gani wala mtu nani anataka kitu gani. So mtazamaji wangu, ni time yako sasa hiyo ya hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo clear, na kila mtu ataweza kuona yale maoni yako ambayo yatakuwa yanaendana na kile kitu ambacho hapa nimeweza kukujuza. Lakini pia usisahau bwana kusubscribe, lakini pia baada ya kusubscribe kuna alama yako ya kengele, hakikisha tu kwamba unaitani on ili notification yako iweze kukufikia pale tu ambapo tutaweza kuposti video mpya.